Mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Wacha nibaki kama nitakuwa mtetezi Cartel, wacha nibaki na hiyo Cartel. Nataka kusema jambo ambaye nasikika kwa wananchi. Siasa usikuwe ya kwamba una support mtu kana kwamba hauna macho. Wafuasi wa Ruto wamegeuka kipofu. Yale dhuluma inafanyika ndani ya serikali hawaoni. Hatuwezi kuwa wananchi ambao tumejaliwa na macho na tutumii macho zetu. William Ruto siwezi kumuunga mkono rais ambaye anachukua tear gas, anapiga wananchi, watoto ambao hawana mawe, watoto ambao wako tu na kinywa zao ya kuzungumza mambo ya shairi.
Eyawa.
Then mzazi ambaye hana akili anakuja hapa ananiambia Ruto anafanya kazi.
Mjinga huyo.
Mzazi ambaye ako na mke, mzazi ambaye ako na wanawe, anatuambia ati yeye ana support Ruto atakuwa goons. Ukimaliza kukua goons na kupiga risasi matako yako, endo zikwe na tusongeze mbele serikali.
Kabisa, mwambie.
My friend, hatutaki ujinga. Amethibitisha wao ni goons kwa sababu anasema kwamba wataunga serikali. Nataka kusema hivi, nitasimama na Cleophas Malala, nitasimama na wanafunzi wa Butere Girls kwa sababu mambo ya shairi ni mambo ambayo ilianza kitambo, kabla nisaliwe, kabla babu yangu zaliwe, kabla mama yangu zaliwe, ni vitu ambayo inaendeleshwa. Mwaka jana the same same Cleophas Malala alikuwa na shule nyingine ambayo si Butere Girls. Butere Girls ilikuwa na mambo ya shairi, ilianza county level ikakuja national level. Kwani county level hawakuwa wanajua hizo mambo hawa watoto wanazungumza? Kama wale watoto wanatambua Mheshimiwa Babu Owino kwamba ni kiongozi, wanatambua aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Mheshimiwa Alfred Keter na kwamba ni kiongozi, shida iko wapi? Ruto kuna shida na vijana ambao kuna akili kama Alfred Keter aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills.
Eyawa.
Mheshimiwa Alfred Keter anazungumza tatizo ya Kalenjin. Ruto anazungumza tatizo ya tumbo lake na marafiki zake. Huyu anajiita engineer na kwa hapa hata kata tenda ya 50,000 hajapewa na William Ruto.
Uko wapi?
Hata tenda ya kuzaa kwa wanawake kuzaa.
Nataka kusema hivi, ndani ya serikali William Ruto, ndani ya serikali William Ruto hatutakubali njama ambayo maaskari wetu wanachukua tear gas, wanapiga watoto, kisha wanakuja tunasema tuko serikali.
Tenda ya kuzalisha wanawake wezi.
Wewe kama uko serikali, wewe ni mjinga sana kama una support serikali. Kwa sababu serikali inapiga dada yako, inapiga mtoto yako, kisha unakuja hapa una blame Senator Malala.
Eyawa.
Senator Malala hakuwa na mambo ya nini? Mambo ya tear gas. Senator Malala hakukuwa terrorist. Ile ni mambo ambayo Ruto anaogopa wale ambao wanazungumza kweli. Na tuko hapa Kenya kuzungumza kweli.
Eyawa.
Ruto alipinga katiba, hakidanganya Kalenjins na Masai ya kwamba mtu akiishi kwa shamba yako mwezi 6, hiyo shamba itakuwa unagawa na huyu mtu. Huyu ni William Ruto akipinga katiba hii katiba ambayo tuko nayo. Hii katiba ambayo tuko nayo. William Ruto akiongoza mambo ya kupinga katiba kwa sababu alikuwa anafanya siasa ambaye haina maelekeo. Akaambia Wakalenjin, unajua Mluo akiishi kwa shamba yako mwezi 6 ama mwaka moja, katiba ile inasema ya kwamba utamgawia shamba. Akaambia jamii Masai, Wakisii na Wajaluo wanaishi kwa shamba yenu. Wakiishi kwa shamba yenu mwaka moja mtamgawia shamba. Yenye haiko kwa katiba la Kenya 2010. Huyu ni William Ruto. Then unakuja hapa unatuambia, unatulecture ati Ruto achukue Malala afunge. Akimalizana Malala wewe pia atakuja kufunga. Kwa sababu hiyo ndio mbinu ya Mheshimiwa Rais William Ruto.
Eyawa.
Nataka kuambia Cleophas Malala, simama kidete. Mimi kama kijana mwenzako tuko nyuma yako Cleophas Malala. Hatutingiziki, hatubabayushwi na serikali William Ruto. Ruto must go. Hiyo ni kauli mbiu ambayo tunazungumza kama Wakenya. Kwa sababu Ruto hawezi chukua tear gas apige watoto kwa gari. Ruto hawezi chukua mambo ya kudhulumu haki ya wananchi. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, kama serikali lake inaheshimu mambo ya haki ya kibinadamu, kwa nini polisi inachukua tear gas inarusha kwa mtoto? Then tunakuja hapa tunapiga makofi ati Ruto, Ruto rais bora. Ruto, oh, Ruto kiongozi. Oh, Ruto, my friend, Ruto anafanya biashara na maisha yako wewe Mkenya. Ni mambo ya uchungu. Butere Girl wananyimwa haki yao ya kuzungumuza ama ya kuparticipate mambo ya nini drama, kwa sababu William Ruto anahofia kwamba wametaja jina ya Babu Owino kiongozi bora. Wanahofia wametaja jina ya Mheshimiwa Alfred Keter kiongozi bora. Wanazungumza mambo ya tatizo la SHA, wanazungumza mambo ya uizi ya mali ya umma, wanazungumza mambo ya higher tax.
So Butere Girl wakizungumza, Butere Girl wako na kosa. Butere Girl ile mambo alikuwa anazungumza mambo ya ushuru. Ruto anachukua 18% anapea marafiki zake. Ruto anachukua 18% anapea marafiki zake. Anachukua 2% ya housing levy anapea marafiki zake. Hapo Butere Girl akizungumza, shida iko wapi? Hawajaita jina ya Mheshimiwa Rais, hajataja jina ya serikali ya Kenya, wamezungumza mambo ya tatizo la ulimwengu. Nataka kuambia Butere Girls, simameni kidete. Mambo ya kudhulumu Waluhya lazima ikomeshwe mara moja.
Eyawa.
Lazima Mluhya apate haki yake. Lazima Mluhya ashimike. Huyu Malala alikuwa anapinga mambo ya kunyang'anya wengine sea zao kama Turkana kupeleka Kakamega. Huyu Malala moja. Uhuru Kenyatta na Odinga wakamshika kwa sababu alikuwa anataka one man one shillings. Mambo ya kunyang'anya watu. Malala akasimama na William Ruto. Leo hii Malala ndiye amefanya William Ruto akakuwa president. Akapeleka Wetangula, akapeleka Mudavadi. Leo hii Ruto amesahau, anadhulumu Malala. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya Ruto must go itazidi kuenea taifa la Kenya, kwa sababu sisi sio watumwa, sisi sio watumwa wa taifa la Kenya. We are belong to Kenya. Hii Kenya tuko kwa taifa la yetu. Kenya ni shamba ya mama yangu. Kenya ni shamba ya shosho yangu.
Eyawa.
Kenya ni shamba ya babu yangu. Mimi ni mzaliwa ya taifa la Kenya. Lazima nipiganie Kenya kama watu wa Butere. Lazima nipiganie Kenya kama Cleophas Malala. We are belong to Kenya na tunasimama nyuma ya Mheshimiwa Cleophas Malala. Malala akiruka juu, mimi naruka juu kwa sababu ni kijana mwenzangu.
Eyawa.
Akianguka chini, naanguka na Cleophas Malala. Akikimbia, nakimbia na Cleophas Malala. Akiketi na keti na Cleophas Malala. Hatutakubali Mheshimiwa William Ruto kutubabaisha na mambo ya kutisha viongozi wetu kama Cleophas Malala. Hatutaruhusu. Kenya ni nchi huru. Kenya haijacolonize na wabeberu. 2027 wao baberu weusi wataenda nyumbani. Au baberu weusi ambao wanajidanganya lazima tuwapeleke nyumbani. Tumekuwa nchi huru, hatujakuwa watumwa, na Cleophas hatakuwa mtumwa. Na usitishwe. Na kama na mambo ya kusupport Gachagua, nimedeclare leo niko kwa Gachagua. Wafanye jinsi wanafanya. Gachagua anazungumza tatizo la Mkikuyu. Ruto anazungumza tatizo la Mkalenjin. Hazungumzi. Wakalenjin wamekuwa watumwa. Wakizungumza wanashikwa. Mheshimiwa Keter akizungumza anakuwa abducted mchana. Kwa lazima ndani ya mbele ya watoto wake. Tunataka kuambia Alfred Keter, simama kidete kule Kalenjin. Lazima jamii ya Kalenjin wapate haki yao. Lazima jamii ya Luhya wapate haki yao. Wacha wale watu ambao wamekuwa blind ambao wanafuata Ruto wafuate Ruto, lakini wataliwa na nguo zao. Mambo ya fedhea. We mzazi, ati unakuja hapa ati una support Ruto. Una support Ruto, amekupea pesa ngapi? Ruto alichukua pesa zenu zote akapea baba yenu. Nyinyi mko na nini mama mnadai kwa William Ruto? Nini mnataka? Then mnasema mna support Ruto. Sometimes tusimame kwa kweli kuzungumza tatizo la Kenya. Mimi ni Mkenya, mimi ni mzazi. Siwezi kubali kojinga ambaye polisi ambaye analipa na taxi zangu anachukua tear gas anarushia mtoto ambaye hana mawe. Huyu ni askari aina gani? Ndio maana hata kifinywa mfinye kabisa, huwezi watetea tena askari ya Kenya. Wacha wahangaishwe na hiyo mama. Ruto kata ushuru kwao kabisa. Wazidi kuishi kwa nyumba ya mabati. Kwa sababu tunawatetea askari wanakuja kupiga watoto tear gas. Walifanya wakati wa Nkaissery kule Lang'ata. Lang'ata Road. Tukanyamaza. The same same leo imerudiwa Nakuru. Sasa tukuje tupigie serikali ya makofi kwa sababu mambo ya fedhea ya sutuma ya kukandamiza haki ya watoto ya Butere. Lazima kila mtoto apewe haki yake. Na kama Ruto hataki mambo ya drama hapa Kenya, afunge one and for all. Ndio mambo ya mchezo itolewe hapa Kenya. Hatuwezi kuwa watumwa. Nataka kuambia Wakenya na vijana, tutafuata vijana kama Cleophas Malala. Malala anazungumza kweli. Malala anajua Ruto. Mimi sijui Ruto. Malala anajua Ruto. Si amekuwa katibu mkuu wa general ya chama ya UDA. Si Malala huyu moja amekuwa na Ruto kwa meza. Si Malala huyu moja amekuwa nini? Katika mambo ya kinyang'anyiro ya governor chini ya chama cha UDA kule Kakamega. Ama si Malala moja huyu? So wanataka kuunderrate ama kudhulumu Malala kwa sababu Malala anamjua. Mimi kama kijana ambaye anatoka Luo Nyanza niko behind Cleophas Malala na sitahusiwa uoga na mtu wowote. Niko nyuma ya Mheshimiwa Malala. Malala ndiye kiongozi, anazungumza tatizo, na sisi kama vijana safari inaanza na hatua moja, na lazima Mheshimiwa Rais William Ruto aende nyumbani. Hata kama atashikana ndugu yake mkubwa wataenda, ashikanisha na ndugu yake mgani ataenda, ashikana babangu Uhuru Kenyatta bado watasafiri, waende wakienda. Kenya is belong to Kenya, not a few goons, a few thugs, a few con men ambao wanakaa kwa kona wanataka kudecide vile tunaishi. Tunaishi kwa haki yetu. Kama wao wakora tunarudisha wao wakora nyumbani. Kenya is belong to Kenya, not goons. Kenya is belong to Kenya, not thugs.
Eyawa.
Kenya is belong to Kenya, not thief ambao wanaiba mali zenu.
Then wanakaa kwa kona, then wanakuja kuunderrate, then mnasema ati mko serikali. I'm not belong to serikali William Ruto. Serikali ya kuibia watu bana. SHA haifanyi kazi, watoto wakizungumza inapigwa tear gas. Elimu Ruto ameinterfere na naye. Nikimalizia mambo ya elimu, angalia watu wameletewa. Tumeletewa mtu Machogu, mtu ambaye kuna 99 years. Mtu ambaye kusoma education background, Machogu alisomea mambo ya political science. Ajui mambo ya education. Huyu ndio Ruto anatuletea. Angalia Aden Duale. Aden Duale amesomea mambo ya biashara. Ndiye ameletwa kama waziri wa afya. My friend, Mkenya utakufa kwa sababu Duale hana capacity ya mambo ya afya.
Hawa.
Then unakuja hapo unasema ati oh, mambo ya Duale na Ruto. Duale amesomea biashara. Huyu ndio mtu Ruto anapea. Kwani hakuna Moria ambaye amesomea mambo ya udaktari ndiye apee kazi. Nataka kusema hivi. Kenya is belong to Kenya. Na hii lazima tupeleke Ruto nyumbani. Aidha anapenda ama pendi. Aidha anaungwa na baba ama ungwi na baba. Ruto anaenda. Kenya ni nchi yetu. Na sisi ndio wenye nchi. Na sisi ndio wenye ushuru. Lazima tuambie Ruto must go. Sisi ni nchi huru. Hao waizi waende. Kenya sio Uganda.